Muhammad ni nabii, ni mapadri wa Kikatoliki. Hii kitabu cha maisha Nabii Muhammad hichi hapa, si cha Wakristo. Wakristo waandiki hichi kitabu na wasomi, wala akipatikana katika maktaba ama library ya Wakristo. Hii hapa katika sura yake ile ya pili unaweza kuona ya kwamba watu wa kwanza kuanza kuwatabiria watu wa Saudi Arabia na pale Maka mji mkuu, kuwatabiria Muhammad huyo mtoto atazaliwa atakuwa nani? Atakuwa mtume. Ni wakina nani? Ni mapadri wa dini ya Kikristo wa Katoliki. Hiyo kitu siachi na nitaendelea kujuza ulimwengu. Ina taarifa ndefu, lakini mimi tu nitakusomeeni tu pale mahali kuna point ambayo inasema hivi katika kitabu hichi cha maisha ya Nabii Muhammad, ukurasa wake ni wa 6. Nitakusomea mahali kuna point 2. Inasema hivi katika kipengele cha kwanza: bara Arabu hata ilipokuwa karibu atadhihiri mtume, mapadri wa Kinasara, mapadri wa Kikristo. Kinasara ni neno limekutana kwa Kiarabu na maanisha wa Kristo, na makuhani wa Kiyahudi waliokuwa wakikaa bara Arabu walikuwa wakihatarisha majirani zao wa Kiarabu waliokuwa wakiabudu masanamu, wakiwaambia karibu ataletwa mtume katika nchi hii yenu, abadilishe hii ibada yenu mbovu ya masanamu. Sasa swali tunauliza, mimi na wewe tunajua ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anateua manabii na mitume. Hawa mapadri nani aliwapatia ruhusa waanze kutabiri Muhammad atakuwa mtume, na walikuwa na lengo gani katika hii dunia? Hii ndio swali lazima dunia ijiulize, na ijaishia hapo. Mtu mwingine wa pili aliyomtaja Bwana Muhammad kuwa ni nabii ni huyu Padri Baria katika ukurasa huu wa 9. Huyu padri Muhammad akiwa mtoto mdogo mwenye miaka 12, na nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Inasema hivyo: hata ilipotimia miaka 12, mwaka wa 582 akasafiri tena pamoja na baba yake mdogo mwingine Bwana Abu Talib. Safari hii waliazimia kwenda Sham, lakini walipofika Basra, mji wa kusini kabisa katika nchi ya Sham, walikutana na padri mkubwa wa Kinasara, wa Kikristo, jina lake Baria, ambaye alimkataza baba huyu kusogea na mwanawe zaidi kuliko hapo. Akawaambia, mtoto huyu namuona ana alama zote za mtume. Padri, how? Where the connection? Where there is connection between padri is a Christian and Muhammad who is a Muslim? Is there a connection? Sijui tunaelewana. Na ijaishia hapo tena, ukisoma hapo ukurasa wake wa 9 katika kipengele chake cha ngapi? Kipengele chake cha 4, unaweza kuona vile mapadri hapo wanakusanyika, mapadri wanakusanyika. Alipokuwa ametumwa kwa mara ya pili na Bi Khadija, mapadri wa Kikristo sasa hapa ni wengi, wamekusanyika na wanamhakikishia, yani kumhakikishia atakuwa mtume. Ndio naona visababu kama hivyo tuna sisi wa Kristo ambao tunasoma vitabu kwa kina, ambao tuna akili, ambao tunamjua Yesu, ambao tunajua ubatizo wa kweli, ambao tunajua mbingu yetu vile ilivyo. Sisi hatuwezi kushawishiwa na mtu wote kumwacha Bwana Yesu na kujiunga na Uislamu ambaye mtume ni nani? Muhammad. Visababu vingine ni kama hivi ambayo tunakataa. Somee hichi kipengele cha pili ukurasa wa 20. Kwa nini tunakataa si mtume? Hichi kitabu tunataka tuweke wasione ni vitabu vyetu. Na hapa ni ushahidi, na tunachukua video hii tunaweka kwa YouTube kuelimisha watu dunia nzima. Wasione Wakristo tunamkataa Muhammad tu bure tu kwa sababu ya fitina.
ama tuna chuki na Waislamu. Waislamu ni wazuri sana, tena wangekaa wanajua ukweli huu vile nyinyi mnajua, hii dunia yote ingebadilishwa upside down, because these guys they are very serious. Nyinyi hata mkiambiwa mje kwa sala mnakuja hapa saa 5, saa 6. Wale Waislamu saa 10 wako msikitini na wanatii. Ukiangalia nchi kama Saudi Arabia, utafiti imefanywa, wale ndio nchi kwa asilimia 98 nchi pekee dunia nzima watu wanapenda dini yao. Sijui tunaelewana. Sisi tuna ukweli, lakini dini yetu inaichukulia juu juu. Waislamu sio wabaya, ni watu wazuri, ni ujumbe ndio hatujawafikia. Angalia kitabu hichi ukurasa wa 20, somee kipengele cha pili. Kwa nini tunakataa Muhammad asiwe mtume? Shahidi kama huo tunatoa chapter 20 inaitwa Asili ya Majini.
Kitabu ni Asili ya Majini, kurasa wa 20, ibara ya pili inasema, ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Soma ukurasa wake wa 20. Hii hapa, soma hapa. Soma hapo asikie.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Pia tunaweza kuelewa kwamba baadhi ya watoto wa majini walisilimu tangu wakati wa uhai wa Mtume na kusikiliza kisomo cha Qur'an tukufu.
Hata achie hapo. Hebu niambie, katika manabii wote hata Waislamu nafikiri mnajua manabii 120,000. Na mnajua wale manabii wakubwa wakina Nuh, wakina Ibrahim, wakina Daud, wakina Suleiman, wakina Yakub, wakina Isaac na wakina nani na hata wakina Suleiman. Mnawajua hao wote, niambie mmoja wao tu. Na paka hata Nabii Isa na mitume wake, hata huyo Paulo ambaye mpende. Niambieni mmoja tu aliyeenda akasilimisha shetani na kizazi, aliyobatiza. Wacha tutoe kusilimu, maana Wakristo tunajua kubatiza. Aliyeenda akabatiza shetani na kizazi chake wakawa Wakristo, mmoja tu. Waislamu mna kibarua cha kujibu. Mimi nawasaidieni bure tu, mna kibarua cha kujibu. Ndio maana sisi kwa asilimia kubwa na kwa hekima na kwa herufi kubwa in capital letter tunakataa Muhammad si mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu vingine rahisi tu, nataka tuangalie katika kitabu hichi pia, Ulimwengu wa Majini. Umekiweka mezani ama kimeenda na upepo? Ulimwengu wa Majini, kama bado hicho hapo, tunifungulie ukurasa wa 10 chap chap, uangalie maneno kama haya, alafu uone kama hii dalili itapatikana kwa manabii wote ambao tunawaamini sisi.
Kurasa wa 10, Ulimwengu wa Majini.
Ukurasa wa 10. Soma hapa tu, usisome, tunataka tu point. Kuna point nyingi ukisoma hapo nimekuonesha. Soma hapo usikie maneno.
Kutokana na Bibi Aisha
Kutokana na Bibi Aisha. Bibi Aisha, ngoja nifafanue, maana mimi ni msomi wa vitabu na ninachachawiza kwa undani. Huyu Bibi Aisha alikuwa ni mke wake Mtume Muhammad mdogo mdogo sana, na alikuwa huyu mtoto ni baba yake alikuwa Abubakari, swahaba wa Bwana Muhammad, ule ambaye baada ya Muhammad kufariki dunia Abubakar ndiye alishika ushukani kulingana na dini na vitabu vya Kiislamu. Endelea kusoma, mke wa Muhammad.
amesema alirogwa Mtume Subhanahu wa Ta'ala na mtu wa ukoo wa Bani.
Nani karogwa? Hebu rudia bwana, waumini wataka kusikia.
Alirogwa Mtume Subhanahu wa Ta'ala na mtu wa ukoo wa Bani Zuraidi aitwaye Labid bin Ulwa Abwan, yani Bukhari.
Hata wachapo wachie hapo, point inaingia. Sasa nakuuliza wewe, wacha hata wewe nabii, wewe hata Mkristo uliyosimama imara kwa Yesu unaweza kurogwa kweli? Huwezi. Sasa huyu kama huyu ni nabii wa Mungu kweli, kwa nini arogwe? Na ukisoma vitabu vya Bukhari na hadithi zingine, hata upanga mkali, ukisoma ile ukurasa wale wa 27 unaweza kuona, na ile 33 utaweza kuona uchawi ule umeelezea pale, vile mtume huyo aliporogwa na kichana, unaambiwa ilimwadhiri sana mpaka kaa ananena maneno ambapo alikuwa anafikiria amefanya na hakufanya. Sasa tunauliza katika kitabu cha Zaburi, ukisoma Zaburi 105 aya 15, maandiko yanasema watumishi wangu wale anointed wangu hawawezi kugusika. Ukisoma kitabu pia cha Isaya 54:17 unaambiwa hakuna silaha itakayegusa watumishi wa Mungu. Sijui tunaelewana. Ukisoma pia Hesabu 23:23 unaambiwa hakuna uchawi juu ya Israeli. Sasa kama huyu ni mtumishi wa Mungu nabii, atarogwa vipi? Ndio maana Wakristo tunakataa tena kwa asilimia kubwa, Muhammad hawezi kuwa nabii wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Hizo ndio sababu Unaona tunakataa. Na hii kusilimisha shetani kwa sababu gani? Shetani ni mnyama mbaya sana, ama adui mbaya. Alikuwa malaika mzuri, akaongoza waasi, akatupwa hapa chini na malaika wenzake, na alipotupwa hapo Mwenyezi Mungu alimlaani. Kusoma kitabu kile cha Mwanzo 3:14-15, Mwenyezi Mungu kamlaani. Hiyo ni Biblia. Ukisoma Petro wa pili 2, ukisoma ile aya yake ya 4, akalaniwa mpaka siku ya Kiyama. Na si hivyo tu, hata kusoma Qur'ani 15 aya yake ya 34 35, kalaniwa. Qur'ani pia inakubali shetani kalaniwa tena mpaka siku ya malipo, siku ya Kiyama. Hiyo not point. Pointi nyingine, Qur'an sura ya 4 aya ya 118, shetani kalaniwa mpaka siku ya Kiyama. Ijaishia hapo, Qur'an 37 77 hadi 78, shetani kalaniwa mpaka siku za mwisho. Sasa kama alinaniwa mpaka siku za mwisho, na katika Yakobo 4:7 Mwenyezi Mungu anasema mpingeni shetani, mtiini Mungu. Vipi viumbe hivi vilivyolaniwa mpaka siku ya mwisho Muhammad avisilimishe, vivyo vinaswali na Waislamu msikiti mmoja, na hata siku ya Kiyama bado na vimelaniwa. Unaona hapo tuweza kumkubali huyu mtu ni mtume kweli wa Mwenyezi Mungu? Naongea na dunia. Viumbe hivi Qur'an na Biblia vilithibitisha shetani alilaniwa mpaka siku ya malipo ama siku ya Kiyama. Na siku ya Kiyama haijafika, Muhammad amekutana nao, amevisilimisha, vimekuwa Waislamu na wanaswali msikiti mmoja kwa mujibu wa Qur'ani sura ya pili 14 na kitabu kinaitwa Tafakari ya Babu ukurasa ule wa 21 kipengele kile cha 4. Unaona Sheikh anapomaliza kuswali anawaamkia wale waumini, anawaamkia wale malaika na hata wale majini. Sasa inakuwaje Wakristo kweli wanajua hizo vitu vyote, shetani adui, alafu alifukuzwa mbinguni tena mtume huyu, alafu sisi tumwamini kweli? Itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu. Sisi hatutaweza kuamini mtu huyu na tumchukie kwa sababu ni Mwarabu. Hapana, Muhammad apewe heshima yake, hata ingawa yuko duniani, maana pia ni mwanadamu, ana haki, alizaliwa na Mama Amina na akaishi akalelewa na babu yake na ana haki yake, lakini kumkubali ni mtume wa kweli aliyotoka kwa Mungu, hiyo haitawezekana. Na Waislamu wenyewe pia kwa asilimia kubwa wamechangia sana Muhammad kujulikana kwamba si mtume. Kwa sababu gani? Wako tayari kukataa Paulo, wako tayari kumdunisha Bwana Yesu, ana uungu ndani yake, wako tayari hata kuchafua Biblia, kuchoma, lakini hakuna wakati Mkristo atakuwa na shida na hiyo. Lakini wewe tu ukimtaja Muhammad utaona maandamano dunia nzima. Hiyo ni dhahiri shairi, si nabii wa kweli anajilazimisha kwa watu ama analazimishiwa. Soma pia Qur'ani 22 ile aya ya 15, naona Muhammad anasema kama mtu hata nikubali mimi ni nabii na ajifunge kitanzi ajinyonge. Hakuna nabii wote wa Mungu ambaye atamka mambo hayo wala kujilazimishia. Kwa ufupi, mimi naachia hapo kwa sababu ni vingi tu, naachia hapo, ni vingi. Hata tukisoma vitabu vingi tumesoma hapa vya Waislamu. Labda tu kwa muktasari nisome hadithi moja hapa, alafu nyinyi wenyewe mtafakari. Na hii hadithi inatoka kwa wasomi wakubwa na katika Bukhari, kitabu hichi, na nitanukuu zile vitabu viko. Hebu angalieni hii maneno hii. Sasa sikiza. Baada ya Bi Khadija kutoka pale mapangoni, sikizeni hii habari. Bi Khadija alihangaika sana. Ninasoma hadithi hapa zinayefuata. Inasema hivi: alipotoka pale mapangoni Bwana Muhammad, ilibidi huyu Waraka bin Nawfal aitishe Bwana Muhammad. Akasema maneno haya, nileteni Bi Abdullah nimuulize na kusikia maneno yake na kusema naye. Mimi nahofia asije kuwa yule aliyemtokea mle mapangoni asije akawa ni Jibril, yani Gabriel. Kwa hakika baadhi ya mashetani hujifananisha naye na kuwapotoza baadhi ya wanadamu na kuwaharibu mpaka mtu akafikia kiwango cha kupoteza akili baada ya kuwa mzuri akaharibika. Hii ni hadithi baada ya Muhammad kutoka pale mapangoni, alikuwa mgonjwa sana. Hata Bi Khadija akaenda kwa Waraka, ndo Waraka anatoa amri, yani yeye mwenyewe ana hofu aliyomtokea Muhammad si malaika wa Mungu vile wasomi wa Kiislamu wanadai, bali ni nani? Bali ni shetani. Na si maneno yangu, inatoka katika kitabu hichi cha Waislamu, inasema kitabu hichi kinaitwa Albidaya wa Nihaya, juzuu ya pili, ukurasa wa 318, chapa ya H 1428 2007, chapa iliyochapishwa Misri. Yaani tunatoa ushahidi kabisa, maana dunia nzima inasikia, sione tunaongea maneno yetu. Hizo ni visababu tunakataa kabisa. Kisababu kingine pia ni hichi.
Uone maneno. Khadija alipewa kipande cha karatasi na mganga mmoja ili ampe Muhammad. Kama hali hii ilivyomfikia Muhammad inavyosababishwa na ugonjwa wa kichaa, basi atapona. Khadija aliporudi kwa mumewe akamkuta anasoma Qur'an. Khadija akamchukua akaenda naye kwa yule mganga. Walipofika kwa mganga, akafunua mgongo wa mtume, akaona muhuri wa utume uko kati ya mabega mawili. Si maneno yangu, ushahidi natoka katika kitabu kinaitwa Tarhul Khamis, juzuu ya kwanza ukurasa wa 284 na Asirtul Abi Alabia juzuu ya kwanza ukurasa wa 243 na ushahidi mwingine Asratun na Biwya juzuu ya kwanza ukurasa wa 83. Hebu niambie kwa misingi hii, kitabu apewe karatasi na mganga Hadija huyo, alafu alete, alafu mwishowe anaona muhuri wa mtume. Je, mtume wowote wa kuhusiana na mambo uganga vipi akubaliwe kwa haraka namna hii ni mtume? Hiyo mimi ninaachia na ushahidi mwingi tu namwachia. Mwisho ningependa nikuambie namna hii, nataka uwasomee hadithi hii katika Lulu Almajani, hadithi mbili, alafu tunafunga kazi. Kama kuna swali, sitaki kupeleka watu masafa, nataka wasomee hadithi mbili, usione kama mimi nataka unisomee hadithi moja, alafu sijui wale wanakwaya naona wameenda, lakini wako wachache. Nataka nikifunga waimbe nyimbo ile siku Yesu atarudi, maana ndiye anakuja kuhukumu. Hata kitabu cha Qur'an cha Waislamu ndo anasema, si mimi. Yesu ndiye anakuja kuhukumu ulimwengu siku Yesu atarudi. Na ingekuwa mko wengi wanakwaya na mmevaa ile gauni zenu zile za red, mngeimba hapo na kumachi na tunaomba na tunaondoka, na mnapeleka ujumbe wa Yesu nje. Si mchezo, very serious matter. Nisomee kitabu hichi ukurasa wa 900 na ngapi? Hata nilikuwa nimeweka alama hapa.
91.
Nisomee hii hadithi. Sasa nataka msikie Mtume Muhammad vile anavyosema. Soma, najua wewe ni mwalimu unasomaga vizuri kwa mikwano. Soma hapa hadithi, wasomee ukurasa hichi kitabu, wasione tunasoma gazeti ama tunasoma vitu vingine. Hii kitabu kinaitwa Lulu al-Marjan. Kwa Waislamu kinajulikana, kimebeba hadithi sahihi ambaye hadithi ya ule Sheikh Buhari na Sheikh Muslim kimebeba, si vitabu vyetu sisi. Sasa sikizeni hadithi ya maneno ya Bwana Muhammad hapa. Anatuambia nini? Anaambia wapi wafuasi wake? Anaambia je, Waislamu, soma.
Hadithi ya Abu Said Khudri kutoka kwa Mtume Subhanahu wa Ta'ala amesema, wallahi mtazifuata njia za waliokuwa kabla yenu,
Mtume amesemaje? Walai, yani watafata njia wale waliokuwa kabla ya Waislamu ambao ni sisi Wakristo. Soma.
shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa hata kama wataingia katika shimo la mburukenge mtawafuata.
Shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, hata kama tutaingia katika shimo la burukenge. Muhammad ametoa amri leo hii dunia nzima, mashehe mnasikia na maulama, nyinyi ndio mnapenda kusema mpe haya na kusilimisha watu. Tayari walipakwa mafuta na Yesu Kristo, wakabatizwa, wakatakaswa na damu ya Yesu Kristo. Mpe haya, mwatoe huko na kuwapeleka huko. Mtume kiongozi mkubwa wa Waislamu ambaye anaongoza wafuasi takriban bilioni 1.9 anatoa amri, anasema tufuatwe sisi. Malizia haya, inasemaje hadithi?
Hadithi nambari 1708 inamalizia kwa kusema, tukasema, ewe Mtume wa Allah, unawakusudia Mayahudi na
Inasema kwa kusemaje? Wakauliza swali wale maswahaba, nakusudia Wayahudi?
Manaswara? Akasema, kumbe nani?
Akasema yani ni nani wengine? Umesikia sasa, ni sisi Waislamu. Wafanye nini? Watufate sisi. Tena angalia shimo la burukenge, hata tunaingia, najua burukenge ni nini? Monitor lizard. Dhiraa kwa dhiraa, shubri kwa shubri, hata kama tunaingia kwa ile shimo. Na wasikitia Wakristo duniani, hata wewe mzazi mkubwa unanisikia hapa, mtoto wako wa kike tena anaolewa na Muislamu, kijana wako anaenda kuoa Muislamu, na uko hapo unasema tu wamepandana, wamependana tu, haina shida, siku hizi siwaingilie, ni digital, sijui ni Gen Z. Shauri yako, ushasoma kitabu cha Ezra 9 aya yake ya kwanza na ya 5, na ushasoma kitabu cha Torati 7, ukaona Waisraeli waliambiwa subutu watoto wasiolewe nje, wala kuolewa na mtu wa nje ama kuoa, watawakengeusha na kuharibu imani yao na kumwacha Mungu wa kweli, Jehova Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli. Uko hapa. Na akasema watakayefanya hivyo watapambana nao, Uko hapa tu washapendana, sasa nitafanya nini? Watoto kizazi cha siku zake sikii, sijui ni Gen Z. Shauri yako. Nyinyi ndio mmesababisha watoto wamekuwa Gen Z. Kwanza Gen Z wako right, kwa sababu wanafuata vile mnataka. Nachia mtoto simu kubwa, mtoto anachakura chakura, mtoto mdogo anajua mambo mengi hata kuliko mzazi. Nasema ni digital, waacheni tu, waacheni tu. Lazima wasome. Gen Z wako right. Sasa ushaona mambo kama haya. Ukiangalia mtume mwenyewe katika hichi kitabu, sina haja ya kusoma, sitaki kuwachosha. Kitabu hichi kinaitwa Halali na Haramu, kimeandikwa na msomi mkubwa Yusuf Al-Qaradawi kutoka nchi ya Misri, walioleta mabadiliko makubwa ile inaitwa Arab Spring mwaka wa 2010 mpaka 2011. Huyu Yusuf anasema Wakristo Muhammad aliwaheshimu sana, hakuwaita makafiri kama unaona Waislamu wengine wanati, bali anajua sisi ya kwamba tuna dini asili yake ni ya kutoka wapi? Mbinguni. Si maneno yangu. Kitabu kile Halali na Haramu kurasa wa mia ngapi? 413, kipengele cha kwanza. Wanatuona sisi ni watu wazuri sana. Kwa hivyo mambo kama hayo ni muhimu. Nisomee hadithi ya mwisho, nataka nifunge. Huyu anainua mkono, sijui nataka kuuliza swali. Nisomee hiyo ukurasa 51. Muhammad anatuambia Yesu anakuja kuhukumu ulimwengu, na sijui kama kwaya imechoka ama wameenda, hata kama ni watatu.
Kurasa 51, kitabu gani?
Hii ama hii ya Lulu Almajani, nimekuambia nisomee Lulu Almajani ukurasa wa 51.
Almajani, kurasa 51 ni hapa hapa tayari.
51 hii hapa tayari. Nisomee hadithi hii.
Hadithi ya 95 inasema, hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume Allah subhanahu wa ta'ala amesema, naapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake,
50. Soma. Sikizeni makini. Hadithi ya mwisho. Yaani huyo ni Mtume Muhammad anaapa nafsi, nafsi, pumzi, nafsi, nafsi ya Muhammad. Anasema ambapo iko kwa mkono wa nani? Endelea.
naapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Mariamu, atahukumu kwa uadilifu, atavunja misalaba, ataua nguruwe na ataondosha kodi, na mali zitakuwa nyingi mpaka hakuna atakayeipokea.
Asante. Kila mtu anajua, hata Mkristo, Yesu ndiye anakuja kuhukumu ulimwengu. Ukisoma Biblia sehemu nyingi, Yesu ndiye anakuja kuhukumu ulimwenguni. Sasa huyu ambaye nafsi ya Muhammad iko mkononi mwake ndiye anakuja kuhukumu ulimwenguni, na Muhammad amesema pia Waislamu maswahaba watufate sisi. Muislamu, ngoja nikuambie kitu kimoja, tusiwe na mazoea, tulilelewa, tulizaliwa kwa hiyo dini, tulilelewa kwa hiyo dini. Hapana, wakati wa kiyama ujue ya kwamba hamtahukumiwa kama Waislamu, hautahukumiwa kama baba na mama. Kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha enzi akitoa habari zake. Fikiria mwenyewe, huyu ambaye mtume wako anamsifu na sisi tunamsifu, ambaye ndio Bwana Yesu, si mwingine, Isa bin Maryam, si mwingine. Tafakari, haujalazimishwa wala usiwe na chuki, ni ukweli tumeweka kwa upendo, uamue mwenyewe. Tafakari usiku huu kama utaona video hii, na kukaribisha kwa Yesu. Na nyinyi ambao mnatazama hapa, hubirini Injili, na kama mmeshindwa kuhubiri Injili, unaona huu mtandao unafika mbali. Nikawaambia hata kama sitaki hela zenu, subscribe, tasupport kikawa kubwa itajilipa yenyewe. Tufikishe ujumbe. Kuhubiri Waislamu si mchezo. Tena narudia, si eti wewe ni doctor, sijui wewe ni master degree, sijui wewe ni una degree, sijui nini umesoma, sijui Baraton, sijui Bugema, sijui Newbolt, sijui Michigan, sijui Oxford. Never my friend, this is the power of all spirit and big experience. Si mchezo my friend, kuhubiri hawa watu. Tumezoea kuhubiri tu Wakristo wenzetu. Hawa watu ndo kuna kibarua. Mtoto mdogo ametoka madrasa tu atakuchachawiza mpaka utaamini. Support huu mtandao, na anahimiza pia kanisa la dunia nzima, supporteni sekta ya AMR my friend. We, kuna hazina yote katika AMR? Wewe umenyamaza kimya, ni wewe umelala ama viongozi ndio wamelala? Ushasema siku moja ufanyiwe promotion, umenyamaza kimya. Sasa unaona shetani anafurahia na Yesu anacheka, ama unaona kati ya hao wawili nani anacheka nani anakasirika? Natakiwa hiyo hazina iwe, tukimleta mtu kama unaona sasa amekuja huyu bwana, usicheze hiyo kamera, ukiuliza na kwambia bei hata utakimbia, anataka alipe. Sasa tungekuwa na sekta kama hiyo, alafu ujue tunapanga tuwalete Waislamu pia.
Siku moja hapa tena, wale sasa wakale wakae pale waeleze mambo yao, sisi tunanyamaza, tunaanza kuyapangua vile unaona tumepangua hapo. Na hiyo inataka juhudi zenu, mtushike mkono, si mchezo. Ama Keni naongea vibaya? Tunaona kazi ni ngumu. Ushakutana na Muislamu ukajaribu kumhubiri hata atakusikiza. Iko unaanza train mtoto kama mdogo anaenda, alafu akiwa mkubwa utatoboa. Nataka kuniuliza swali. Sio, ngoja nimalize alafu tuombe. Ama kwa sababu naona wamechoka.
Ombe ndio niulize.
Ama unauliza sahihi, unataka sahihi? Aya, niulize basi. Usikuje kusema nimeepa swali lako. Ambao mmevumilia mpaka sasa, haya ambayo mmefundishwa tangu wakati wa lesson mpaka wakati wa mahubiri na hata wakati huu, mwekee maanani, maana nyakati za mwisho. Kitu kingine pia ningeshukuru kwaya. Kama hii kwaya vile mmeangalia, nakwambia sasa hivi wameimba vizuri. Unajua hawa hapa Central kuna mafundi wa nyimbo. Kama mjui, ndio ile nyimbo waimba ya kwanza. Hiyo nyimbo nakwambia mali iliimbwa. Hao wameitoa, yani sijui nitasema 100%, sijui ni excellent. Yaani ukisikia Central akiimba nyimbo nafikiri Yesu anakuja sahihi. Alafu na hii nyingine ya neno. Umesikia hiyo neno? Neno from Genesis to Revelation ni Yesu. Anabariki, linaokoa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Umeona vile wameimba, fananisha na asubuhi. Sasa hivi unafikia hata ndio wamekula wameshiba ndio wako on. Barikiwe sana kwa. Asante. Asante pia kwa ushuhuda wako, asante kwa wazee, ninyi ndio mnakubali mambo haya yanakuwa, maana mkisema haiwezekani, haya watu watapata hivi. Asante sana Mama Beti na Pastor Beti, tukipata wanawake jasiri kama wewe saba, Yesu anakuja. Mmesikia mambo amewaambia hapa, mmesikia ushuhuda ametoa yaliyomkuta. Vitu kama hiyo yote mnachukua mnawekea maanani. Mungu awabariki. Huyu mzee wa rafiki yangu, sio uje tufungie kwa sala. Ila tu niweke jambo moja, kuna mwingine kana niuliza, sijui nasikia una YouTube channel. Andika tu utaona jina la Kishenzi, lakini yale mahubiri ndio utajua Kishenzi. Nimejiandika Ishmael Juma, jamaa la mtaani. Kiandika tu basi. Na kwanza ukisubscribe video yote tutoa mwanzo na ile tunatoa mpya unapata. Ishmael Juma, jamaa la mtaani. Mzee, sije bana tufikie kwa sala na uendelee kubarikiwa. Wassalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pulse Media Trend.
Education, entertainment and promotion.